Moja ya vipaji au vitu ambavyo tumeviona katika tamasha la leo la kuibua vipaji hapa Cluster Kigoma Kaskazini ni ndege ambayo imebuniwa na mbunifu kutoka huduma ya mtoto FPCT Katubuka. Na hapa tuko na ndege ambayo ameibuni yeye mwenyewe kuanzia mwanzo kwa kila kitu, kwa maana ya idea, lakini pia kuanza kuifanyia utekelezaji na mpaka sasa hivi inatembea na malengo yake muda sio mrefu itaruka. Nitake kujua majina yake au jitambulishe majina yake pamoja na shule anayosoma na kidato cha ngapi anasoma. Karibu.
Kwa majina naitwa Christopher John Masanja. Kwa kituo cha huduma mtoto nasomea FPCT Katubuka TZ 829. Kwa kishule nasoma kidato cha tatu shule ya sekondari Buhanda.
Christopher, wazo lilikujaje kwanza kuanza kuunda hii ndege? Ulifikiria nini mpaka kufikiria wazo la kuanza kutengeneza ndege? Ni kitu gani ambacho kilikujia wakati unawaza hili wazo?
Cha kwanza katika mtazamo wangu, kwa sababu nilikuwa nishatengeneza vitu vingi ambavyo vinatembea tembea chini. Kwa hiyo nikafikiria ngoja niunde kitu ambacho kitaweza kupaa juu. Kwa hiyo ndo nikajifikiria na ndege sijawahi kuitengeneza. Kwa hiyo nikaona ngoja nitengeneze.
Ni vitu gani ambavyo ulishawahi kuviunda na vikafanikiwa ambavyo vinatembea chini?
Kwa mfano magari, treni na bodaboda, meli, hizi boti na vitu vingi vingine.
Ni lini ambapo uligundua hiki kipaji cha kutengeneza vitu, kubuni vitu vya kutengeneza?
Hichi kipaji nakumbuka nilianza kujigundua nilikuwa nakaribia kuanza darasa la kwanza. Kwa ndo yani kipindi kile ambacho ndo watoto wanakuta wanacheza sana magari magari. Kwa hiyo nikajikuta na mimi naviweza sana zaidi ya wengine.
Nafikiri utakuwa una ndoto zaidi ya kutengeneza hii ndege, au lengo lako ni nini kwenye hii ndege ambayo unaifikiria wewe?
Yani nataka nifanye yani iwe inafanya kazi zote, yani kifano kama ndege kubwa kabisa hizi.
Kipaji siku zote lazima kiendelezwe, kitunzwe, na pengine wazazi ni moja ya watu ambao ni muhimu sana kwenye kuendeleza kipaji. Wazazi wako wanasapoti vipi kipaji hiki ambacho kipo ndani yako?
Yani kwa wazazi wenyewe wapo sawa. Kwa mfano kama baba vile anafanyaga kazi sehemu ya garage kule. Kwa hiyo kimfano kama labda useme labda nataka vifaa, ananisaidiaga vingine kuniletea. Kwa hiyo kwenye swala la kunisupport yupo vizuri.
Lakini pia umesema unasoma kidato cha tatu. Ni masomo gani unayoyachukua sasa hizi kwa upande wa kidato cha tatu?
Ila kwa sasa hivi kwa kweli nilianguka kidogo kwenye masomo. Kwa hiyo niko hati.
Sasa ni kwa nini umeenda kusoma masomo ya art wakati hii ni sayansi kabisa, na wewe ulitakiwa usome masomo ambayo yana support kitu kama hiki, kwa mfano physics, kwa sababu kwenye physics ndio utakuja kusoma vitu ambavyo vinaweza vikasupport talent yako.
Yaani wewe hapo lilitokea pale ambapo tumefanya ule mtihani wa form 2. Kwa hiyo nikafeli yale masomo ya science yale. Kwa hiyo nikaangukia kwenye haya masomo ya kawaida ya art haya.
Wito wako kwa watu ambao wanakuangalia au wanaona kipaji hiki, ili kipaji hiki kisife kiendelee, ni upi? Watu wengine kuachana na wazazi, watu wengine ambao leo wanashuhudia hii ndege inatembea na siku za mbeleni umetuahidi kwamba itaenda kuruka.
Yaani seme kwa mfano kwa yule mtu ambaye ana wito wa kunisaidia, anisaidie. Yaani seme kuniendeleza. Anisaidie kabisa.
Baada ya ndege kuna kitu kingine ambacho unakifikiria kuja kukitengeneza nje na ndege ambayo unaifikiria?
Kitu ambacho nilikuwa nakifikiria, yaani baada ya kuimaliza hii, ni kuhusu robot. Hii robot ambayo inafanya fanya kazi baadhi. Yaani kwa mfano kama kunyanyua, yaani niseme kunyanyua vitu, ndio nilikuwa nafikiria sasa hivi.
Hongera sana, na tunaamini watu wengi wanaangalia interview hii, lakini pia kuna watu mbalimbali ambao kipaji hiki hawawezi wakakitupa, watakisapoti. Kwa hiyo kwa mtu yoyote atakayeona kipaji hiki, Christopher anahitaji kushikwa mkono ili kipaji hiki kisife, kwa sababu ana kipaji kikubwa sana. Ameshatengeneza magari, ameshatengeneza meli, ameshatengeneza pikipiki ambazo zote zilikuwa zina move kwa maana ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na sasa ametengeneza ndege ambayo tumeshuhudia inatembea. Kwa hiyo wito wangu ni kwa mtu yoyote ambaye anaweza kuangalia interview hii, kama kuna namna unaweza ukamsupport Christopher ili kipaji chake kisife, karibu sana, kwa sababu wahusika wapo, lakini pia familia yake na wazazi wasiliana nao ili kuweza kumshika kijana wetu asije akapoteza hiki kipaji. Ubarikiwe sana na kila la heri.